Zako Bwana zitembee na zimguse kila moja moja. Napokwenda kufundisha kwa habari ya kukombolewa kiuchumi, lezoprante lebani ya pragadini aprai namuru kila mapepo ya pesa, mapepo yaliyoshika uchumi wa watu, kila laana na kila nila za umaskini zikakatike na kuachia katika jina la Yesu. Ninaamuru malaika wa pesa, malaika wa mafanikio, ninawaita mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mante legla bade abradiasu, upako wa mafanikio, upako wa uchumi uwe juu yetu right now. Lenagasto pelemiga brante jelibrante hede barakadus, katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana. Imependeza Mungu siku ya leo pia tukajifunze kwa habari ya kufunguliwa kiuchumi. Tumekuwa na Jumapili mbili zilizopita tumejifunza kwa habari ya uchumi. Nimekufundisha kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Zile ni kanuni za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi una sehemu kuu mbili. Una sehemu ya kimwili na una sehemu ya kiroho. Kwa hiyo wiki mbili nimekuwa nikikufundisha kanuni za mafanikio ya kiuchumi ambazo Biblia imezisema katika namna ya kimwili. Nimekufundisha mambo mengi ikiwemo namna ya kutumia pesa, namna ya kuwekeza na mambo mbalimbali. Lakini leo imempendeza Mungu tukajifunze sehemu nyingine ya uchumi ambayo ni sehemu ya kiroho. Unajua kuna watu ambao kama ni biashara wanafanya biashara sana, kama ni kutafuta pesa wanatafuta sana, kama ni kujituma na kufanya kazi kwa bidii wanafanya sana, lakini mafanikio yao au matokeo yao hayaendani na bidii wanaoiweka. Kwa hiyo mambo yote tunayaona ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwenye mambo ya uchumi kuna kipengele cha kiroho ambacho kipo. Unaweza ukawa na bidii sana, unaweza ukawa na akili sana, unaweza ukajua kukaribisha wateja sana, unaweza ukawa unajua kubudget na kupanga mipango ya pesa vizuri, lakini bado usiwe na mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya kiroho ambayo imeshikilia uchumi. Ulimwengu wa uchumi ni ulimwengu wa kiroho, unaongozwa na ulimwengu wa roho. Usipojua na usiposhinda ulimwengu wa kiroho, usipofunguliwa kiroho, ukawa huru kiuchumi, bidii unazozifanya zinaweza zisiwe na matunda. Nadhani wengi wanakubaliana na mimi. Kama ni biashara, sio wewe unafanya biashara sana, wapo wengi wanafanya biashara zaidi yako. Kama ni lugha nzuri kwa wateja, wapo wanafanya wenye lugha nzuri zaidi yako. Kama ni bidii ya kufanya kazi, wapo wanaofanya kazi hawalali. Lakini je, mafanikio yao ya kiuchumi yanafanana na bidii zao za kazi? Bwana Yesu asifiwe. Ukijiuliza swali hilo, unapata kuelewa kumbe kuna kitu kingine cha ziada mbali na bidii, mbali na ujuzi, mbali na mipango mizuri ya uchumi, mbali na bajeti nzuri za kipesa, kuna kitu cha kiroho katika uchumi ambacho ninatamani utege sikio lako leo nikufundishe. Ulimwengu wa uchumi ni ulimwengu ambao uko chini ya ulimwengu wa roho. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 12. Labda kwa kwanza tuanze na Ufunuo 12 mstari wa 7. Naomba mtu mmoja afungue Ufunuo 12 mstari wa 7 na kisha tutaruka mstari wa 12. Nikuelekeza ni namna gani ambavyo uchumi upo chini ya ufalme wa kiroho. Uchumi unaongozwa na ufalme wa kiroho. Kuna ulimwengu ambao una control uchumi wa duniani. Kuna watu wachache hapa duniani wana control uchumi, wanaoamua Tanzania uwe na uchumi kiasi gani. Ulimwengu wa kiroho unaamua ukoo wako usiwe na mafanikio kupita kiwango fulani. Kuna baadhi ya familia mafanikio yao makubwa sana ni kuwa na nyumba ya bati. Kuna baadhi ya familia mafanikio yao makubwa sana ni kumiliki gari. Shetani kuna mipaka ameweka kwenye familia, kuna mipaka ameweka kwenye koo zetu, kuna mipaka ameweka katika nchi zetu za mafanikio ya kiuchumi. Usipojifunza na kufunguliwa kiroho kwa habari ya uchumi, aidha umesoma sana, unaweza usione matunda ya kusoma. Waliosoma wapo wengi, lakini je, kwenye upande wa uchumi wana uhuru kiasi gani? Wana mafanikio kiasi gani? Una elimu, una degree 3, una PhD, wewe ni profesa, pengine umesomea uchumi, lakini je, elimu yako ya uchumi inaendana na mafanikio yako ya kimwili? Wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, unajuana na watu wakubwa sana kimataifa, lakini je, uchumi wako unaendana na bidii yako?
Unafanya kazi katika kampuni kubwa, lakini je, bidii yako kazini, kujipendekeza kwako kazini kunaendana na matunda yako ya uchumi? Ukitambua haya, ujue kwamba upo ulimwengu ambao hauonekani. Ulimwengu huu una control mifumo ya uchumi. Mifumo ya uchumi iko chini ya ulimwengu huu. Pesa tunaoitumia iko chini ya ulimwengu wa dunia. Ni mfumo wa mbadilishano wa duniani, sio mfumo wa kimungu. Ni mfumo wa binadamu. Binadamu waliamua wakasema tutengeneze pesa kama njia ya kubadilishana bidhaa. Ni muhimu tukajifunza. Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7. Naomba aliyefika tusomee, naomba tuende kwa haraka. Ufunuo 12:7.
Anasema kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio. Biblia inasema kulikuwa kuna vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8.
Nao hawakushinda,
Nao hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Endelea mstari wa mpaka wa 12.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa,
Yule joka yule mkubwa akatupwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi,
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu mbinguni. Natamani huu mstari tusikilize vizuri na tuelewe vizuri. Kama una Biblia naomba ufuatie pamoja na mimi. Mstari wa 12. Nikasikia sauti kuu mbinguni
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
ikisema, sasa kumekuwepo wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake,
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa nguvu zetu, wa ndugu zetu,
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 12.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari,
Hapa naomba uelewe vizuri. Biblia inasema ole wa nchi na bahari. Ole wa nchi na bahari.
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi,
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hii katika Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 12 inatuonesha ni namna gani ambavyo Lucifer alianguka. Lucifer kama Lucifer alikuwa ni malaika, alikuwa ni kerubi wa Mungu. Alikuwa ni malaika aliumbwa na Mungu, alikuwa ni kerubi. Lakini kwa sababu ya kiburi, Biblia inasema alianguka. Na alivyoanguka, Biblia inasema kulikuwa kuna vita kuu mbinguni. Malaika wa upande wa Mungu, yani Mikaeli, malaika mkuu, malaika wa majeshi yote ya Mungu, Mikaeli alipigana pamoja na Lucifer na malaika zake. Biblia inasema yule joka alishindwa, yani Lucifer pamoja na malaika zake walishindwa. Walivyoshindwa, Biblia inasema mahali pao pakaondolewa mbinguni, maana yake walifukuzwa mbinguni. Mamlaka yao na nafasi yao mbinguni ikafukuzwa, wakatupwa chini. Ndio maana na Biblia inasema shangilieni enyi mbingu, kwa maana yule mwovu ametupwa. Lakini mstari wa 12 Biblia inasema hivi, ole wenu nchi na bahari. Maana yake mbingu zilishangilia ya kwamba mwovu aliyekuwa akiwashtaki binadamu ametupwa, yule mwasi ametolewa mbinguni. Lakini tukaonywa sisi tuliopo duniani na baharini. Biblia inasema ole wenu, ole yenu nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi ametupwa kwenu, yeye audanganyaye ulimwengu. Ole wako mwanadamu ukae katika nchi. Ole Kila